Zaidi ya mashirika ya vyama vya kibiashara. Kulingana na kauli ya Susan Auma ambaye ni katibu mkuu wa sekta ya ndogo, amedokeza kuwa zaidi ya Wakenya milioni 22 wamechukua mkopo huo, huku akisema kuwa ugavi wa pesa hizo utavifaa vikundi vidogo vya kibiashara ikiwa kuwa vimeajiriwa Wakenya takriban milioni 16.
We realized everybody was very happy.
At the national level, we have a number of catalytic funds which are supporting the MSMEs. From the government side, the new kid on the block, of course, is the Hustler Fund that we all know about, which has so far covered 22 million Kenyans. And we have been able to disperse as of today close to 41 billion. Few hours ago I've checked, 41 billion Kenyan shillings to close to 22 million Kenyans. And why are we doing this? We are doing this so that we can give Kenyans that key to access more opportunities within the MSME ecosystem. And then the MSME ecosystem has both the private sector and also has got the government agencies. We have, for example, the Youth Enterprise Fund, which we also re-engineering to offer financing to young people who are running enterprise.
Mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe na